Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tumetoka kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza za mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika za mchezo kati ya Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya timu ya Vipers United ya Uganda. Dakika 45 hizi za kwanza za moto kweli kweli, tukishuhudia Simba Sports Club wakipata bao katika dakika 45 zile za mwisho, sasa zile dakika za lala salama, basi wamepata bao na bao lilofungwa na Clatous Chota Chama, moja ya bao bora kabisa baada ya kumfinya beki wa kwanza alafu kipa akapigwa tobo safi na maridhawa. Ni mchezo mkubwa ambao Simba Sports Club wanahitaji pointi 3 kurudisha morali ya kuona je wanaweza kufuzu, huku wakiombea watani zao, wakiombea wapinzani wao wakubwa ambao wanakaribiana pointi, timu ya Horoya AC wao waweze kupata kichapo dhidi ya Raja Casablanca. Lakini tukitazama kwa mchezo huo wa Raja Casablanca na Horoya, tayari Raja ashapata bao 2-0 na tayari timu ya Horoya akiwa wamepewa kadi nyekundu. So na upande wa pili bado naweza nikasema mambo yako hivyo, na hii inaweza ikawa ni advantage kubwa kwa Simba kama leo Horoya watafungwa alafu na wao wataibuka na ushindi. Ndizo dakika 45 za kwanza, Simba akiwa na bao 1-0 dhidi ya timu ya Vipers United, dakika ambazo tayari tumeshuhudia mambo mengi. Tunasubiri kuziona dakika 45 za kipindi cha pili kuona nani anaondoka na point 3. Haiishi mpaka iishe, na hii ndio Bongo One Media. Usiache kusubscribe kwa habari zaidi.